Sports, the key to your sports world. I am your very, very, very serious host because the non-serious host, the main host, Coach Njogu, bado hajafika. So guys, welcome to Key Sports and today I have a very special guest. Mwenye ni my friend, ni best alinifuata juu amesikia nimeenda shoot. But was anapenda sports na hii channel ni ya sports. Si atoe maoni. Kwanza hebu tuambie hii jezi ni ya timu gani? Huyu ni Johnarto. Kwanza ambia watu wewe kwanza hata ni nani.
Mimi naitwa Johnarto man na humbled kukuwa hapa hivi bro.
Tuko humble. Ukae msi humble. If this is humble.
I wish wangekuwa naona miguu nimeshikanisha means I'm humble.
Miguu imeshikanishwa lakini uso inatoa undume.
Means I'm humble.
So kwanza hii ni jezi ya timu gani?
Yes.
Unaona mimi ni fan wa Liverpool. Si unajua, unaona jezi yangu ni ya Liverpool.
Liverpool.
Sasa wewe hii ni jezi ya timu gani?
Brother, hii hata inakaa iko na kau Man City kidogo na ni ya rugby.
Iko na ka
Hii ni ya kila nilifanya wakati uliniambia tufanye hii show, si nilifua kashati. Unajua saa Manchester lazima we represent ikiwa safi. It's very clean.
Kabisa kabisa. So jezi imeishi ikiwa chafu, juu ligi iliisha mkuwa chafu.
Yes.
So ka jezi ukaosha.
Okay, tusifike hapo kwa sababu niko na mambo hata nyinyi ya Liverpool. So mimi nikafua kajezi kangu. So brother, kuenda kuanua mvua ndio hiyo, tuko msimu ya mvua. Sasa singeweza kukuja na nini? Wet jersey. So that's why nikachukua haka nilipresent Manchester.
Represent to, lakini wewe ni fan wa Manchester United.
Mbaya sana, mbaya sana.
Manchester United last season, I think ile trophy mlipata inaitwa top 4.
Top 4.
You got the top 4 trophy.
Yes.
Hii ni trophy ambayo watu wengi kuipata huwa very hard.
Very hard.
And you are hatuko tunaona kama mtapata hiyo trophy.
Yes.
So guys, according to Manchester United kuna trophy inaitwa top 4. Hata mimi sijui inakaaje. Anyway, that's the trophy you got.
Yes.
Huku kwingine mkaambulia patupu. So we ukiangalia Manchester United hii msimu mpya inaanza hii Saturday.
Yes.
Manchester United mnaelekea wapi?
Nadhani nikasema Man U tumejipanga vizuri sana. Because first of all nadhani nikasema coach mwenye tuko naye saa hizi sio kucheza. Anaitwa Ole.
Ole. Ole Gunnar.
Sio kucheza. Ole Gunnar. Sio kucheza. Na kikosi tumejipanga vizuri kwa ukiangalia kama last season mtu kama Martial na Rashford wao waliweza kupata 17 goals each. Hiyo najua huko unajua. Hata mimi nimesoma hapa.
Goals zenye zinakupea top 4 bora nijue. Hata yeye ame Google.
Hata mimi.
We, by this show you can Google. So some of the facts unaambia hapa hatujui often. He has just Googled about the Man U alifunga. So guys, some of the reports unawapea hapa you can Google and we have also Googled some. So kwanza kuna mchezaji wenyu na anaitwa Bruno Fernandes.
Bruno Fernandes.
Bruno Fernandes. Bruno Fernandes was leading I think kwa mapena.
Yes.
Penalty.
Yes.
So tulikuwa tunafikiria ataendelea kwa huyo mtiririko, kwa huyo mvumo wa mapenalty.
Lakini unajua pena ikuwage ati ni bao ya haiko imepangiwa. Ulikuwa unaenda kufunga ukategwa. So
Enda mtu anaenda kupiga huko nje amedai ati alikuwa anaenda akafunga.
mbona ikakuwa penalty?
Ni refa. I think Man United wanaongoza kwa kulipa marefa chini ya maji. Hii ni mimi nimesema, we, it's not Kiss for Channel. Hii ni Desagu amesema. Anyway, Man United mimi napenda mchezaji anaitwa Pogba. Na naona hiyo timu ina waste.
Pogba. Yeah, Pogba kuna vijana waste wana team but ni juu ya supporting wase wenye wanamsupport hapo hivyo. Nilikuwa nataka kusema supporting cast.
Na Rashford I think ndiye though alipata ka injury I think. Unaona venye najua stories za Man U. But Rashford pia ni mchezaji promising, but mimi nataka aache kuwa upcoming. Unajua kuna ushaijua the curse of upcoming?
The curse.
Of upcoming inaitwa, yani Desagu amekuwa msanii na amekuwa upcoming for the last 5 years.
Umeenda audition zote.
Yani na kuona January kuwa upcoming and very promising. Alafu na kuona Dec bado you are upcoming and very promising. So ndio nasema timu yenu Man U, na ukiangalia ni timu gani sisi kama Liverpool yona ban hiyo season, yani we are the perfect team.
Yeah,
Though pia coach wetu mnajua ni mambo yote, pia ile striking yetu kina Mane pale unaona ni team. Yani Liverpool mimi naona yani Van Dijk nini, though naonanga defense yetu Van Dijk akatoka we.
but to be honest pia na okay, na time yenye hatuchezi sisi naweza nikasema mimi support pia Liverpool cause hapana, mimi ni wa Man U, but unajua kuna ile game yenye ngoja wakati Liverpool anacheza na Arsenal nitakosa kusupport aje Liverpool.
Where you are confused Man United fan. Msi wa Man U hawezi support Liverpool according to statistics. Siku hizi wacha nikwambie, I think the beef hata ni kubwa between Man U na Arsenal. Yani Man U na Liverpool kuliko Man U na Arsenal.
Liverpool kuna venye mimi napenda game yenu, to be honest napenda game yenu, but sasa tukaekanishwa Man U na Liverpool, hapo na hapo mtahema.
Wapi?
Hapo mtahema.
Wapi?
Toa Salah, toa Mane.
Na nyinyi si utoe Rashford, toa Pogba, hapo utoe Bruno ama mtutolee gola.
Na wewe toa wachezaji wenyu wote.
Sasa si unataka basi tuende tucheze. Sasa in short unataka tuende mimi nikiwa Liverpool na wewe uende ukiwa
Tunaongea story ya strategy. Tunaongea story ya strategy.
Hapana. Huwezi shinda. Si kwanza inaanza coach, alafu the spirit of Liverpool. Unasikia mpaka "You never walk alone." So otherwise sahi you are not even the best team in your city.
Sisi.
Eh.
Hasa Manchester, unajua
Manchester United is not the best team in Manchester City.
Ah, Manchester ndio the best.
Best na nini?
Hiyo inakuwa tu ni ya mahaters. Tu Google.
Nini?
Tu Google.
The best team.
Eh, tu Ngoja, the best team to Google.
Google wewe na wewe unatuni The best team in Manchester.
It is not.
It is not. Guys, it is
Lakini ile labda imeupdateiwa leo, lakini imekuwa iko.
Sasa na si Kwani show tunafanya jana, si tunafanya leo. Anyway, hii season mi naona mliqualify top 4 na but then nilikuwa nafikiria ati mlikuwa kwa nini ya kupata Messi.
Messi, lakini angekuja
United.
Man U. Reason being unajua venye unajua kuna hoga na hiyo beef ya Roro na Ronaldo na Messi.
Eh, so hawezi kuja timu
So hakuna venye angekuja timu yenye Ronaldo alikuwa.
Alikuja akang'ara.
Juu unajua tayari ako na hiyo fear, haezi taka akose kufikisha penye Ronaldo So kuna hiyo beef.
Alifikisha hiyo maneno. So anyway, hii tumesema hii Key Sports Channel ni ya tuliona wase wengi tunapendaga ball, tuna watching game na hakuna kitu inatujoining isipokuwa WhatsApp group. Yenye wase wachangia ama msee mko WhatsApp group ya ball lakini anawapea stories za ball.
But mi kenye hata nimependea kwa hii Keysport, itasave mpaka marriage. Yes. Kwa unajua the moment hii unaendelea kufunza watu kuhusu mpira, kenye inafanya uone ati bwana ametoka nyumbani akaenda akaacha bibi yake, ataona kwa sababu ya nini?
Ya Keysport.
Keysport. Hapa ndo kuna key.
Key, the key.
Unaona hapo hivyo ndo kuna key.
Ndio naona tumeita the key to sports world.
So una save mpaka marriages. So hata bwana akienda mahali anauliza umeenda kuona game ya nini? Keysport.
Keysport. So umesikia we are saving marriages as Keysport because right now lakini pia tunasema Keysport tunataka hata mabibi wana watch, wana get updates za sports.
Yes, saving marriages. Yes.
Msee kama ako busy na kuna game. Anyway, tumefurahia wewe kuongea na wewe. At least umekuwa na fan wa Man U. But tutatafuta fan wa Man U mwenye ako na jazi because this one hayuko serious. Anasema jazi ati jazi ilibebwa, jazi ilinyeshewa. So this is how Man United has started their season in Kenya according to fan. Mpaka jezi imenyeshewa. Anyway, this is Key Sports, the key to your sports world. Hii mambo tulikuwa tunapiga kabla Coach Njogu, the main host wa show, afike. Anyway, tu we have enjoyed. Changia sports, watu wa Man U semeni hapa, mnafikiria hii season aje, mnaona aje, mambo inaendelea aje, na tuta keep updated. This is Desagu, that's Johnarto. Wapigie karap kamoja bana, usitoke tu hivyo.
Sisi.
Si wewe?
Yeah. Hii kaa Kisport huwa tuangaza kukiwa na mwanga au pia giza, sisi hushangaza vile tunacheza, vile twatengeza, hebu uliza, talanta twakuza, Mungu twatukuza, ahadi twatimiza. Ombwegede.
Ah, wewe usiweke verse yangu. Ile hiyo kitu Kisport wanakulipia uende studio. Thank you guys. That's our rapper ametutolea ngoma ya Kisport. Sasa tumebaki kumpeleka studio apate beat.